Alhamdulillah hamdan kathira wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Leo tutaendelea kuongelea kuhusu mambo ya tahara. Nishaanza nikaongelea kwamba sharti ya sala tahara, na nikaongelea tahara inatakiwa mathalan maji gani utumie kwenye tahara na maji gani usitumie kwenye tahara. Alafu nilipomaliza mambo ya tahara nikaongelea mambo ya ahkam za kuhusu vyombo wanavyotumia vya chakula au nguo za makafir, inajuzu kutumia wala haijuzu. Nikasema kwamba anavyosema maulama inajuzu kutumia vyombo madamu una uhakika kwamba hakina najasa, lakini ikiwa na najasa utaitoa ile najasa, utaitahirisha kile chombo utatumia. Kadhalika nguo za makafiri zinajuzu kuvaa, lakini ikiwa una uhakika kwamba nguo na najasa, kwa hiyo unatakiwa uondoe ile najasa alafu uivae ile nguo. Alafu nikaongelea kuhusu mambo ambayo mtu ukiwa na muhdith unatakiwa usifanye nini, ukiwa na hadath saghiri au ndogo au kubwa unatakiwa usifanye nini. Alafu nikaongelea leo inshallah inayojuzu kwenye hizi ile hadath na ambayo haijuzu. Leo inshallah nitaongelea kuhusu adabu qada alhaja, adabu ya kwenda kwenye haja, ile huwa adabu ya kwenda kama vile chooni na unatakiwa vipi. Shufi, angalia wewe Muislamu, dini yetu dini nadhifu, dini iliyokamilika, dini kamili mutakamili. Hii dini haikuacha kitu. Hii dini imetufundisha kila kitu. Mpaka unapokwenda chooni, unapoingia, unapotoka, unafanya nini huko chooni, unamaliza unafanya nini, yote dini imetuambia. Yaani dini ya usafi, dini yenye tahara. Hii dini dini adhimu. Tayib, sasa leo tutaongelea kuhusu Muislamu anataka kwenda chooni. Anataka kwenda chooni, sasa anataka kutawadha, anakwenda chooni bila hata kama sio wakati wa sala. Akiingia chooni anatakiwa kufanya nini? Awalan, anavyoingia, mara anavyoingia chooni anatakiwa aingie kwa mguu wa kushoto. Anatanguliza mguu wa kushoto. Anasema nini? Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Anaomba Mwenyezi Mungu amlinde na mashetani walioko pale chooni, wanawake, wanaume, na anasema bismillah unapoingia chooni. Huko nje, sio huko chooni ndani. Maana hautakiwi kumtaja Mwenyezi Mungu ndani. Huko nje unasemaje? Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Hii dua lazima muwe mnaijua. Maana itamlinda na majicho ya mashetani huko chooni huko. Maana wao wanaishi chooni, majini na mashetani sio Waislamu wako huko. Kwa hiyo wanakuona, ndio maana wanasoma hii dua inakuwa kinga. Mwenyezi Mungu anakulinda na hao watu wao majini au mashetani. Hasa wewe dua hii sio wewe tu basi useme, mfundishe mtoto wako pia. Akiingia msimamishe nje, mwambie ukianza kusema tanguliza mkono mguu wa kushoto, sema hivi na hivi na hivi. Lazima haya madua muhifadhi. Taib, akishaingia wakati amemaliza haja yake anatoka. Akishatoka anatanguliza mguu wa kulia, anasema ghufranak alhamdulillah alladhi akhrajani adha wa afani. Yani ghufranaka, naomba msamaha na nashukuru Mwenyezi Mungu umeniondolea maradhi, umeniondolea adha iliyoko tumboni, umenipa afya. Lazima umshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutoka chooni. Maana kuna watu hawaendi chooni, hawapati choo. Kuna watu wana ile figo hazifanyi kazi, wanasafishwa, mkojo hautoki. Kuna watu wagonjwa. Sasa wewe umeingia kwa mguu wako, ukatoka kwa mguu wako, unayo adhia ile tumboni. Kwanza kikikaa kile choo kikikaa tumboni muda mrefu kitakufanya nini? Si kitakudhuru? Sawa mikojo au choo kikubwa vinakudhuru. Lidhalika lazima umshukuru Mwenyezi Mungu na kakupa neema, umeweza kwenda chooni ukatoka. Wengine mpaka wanafanyia operation hawapati choo. Wengine wanakuwa wanago, wengine wanaweza kufariki kwa sababu ya hii maradhi ya tumbo linajaa, mikojo hautoki, kila kitu hakitoki, wanafariki. Sasa wewe vipi umshukuru Mwenyezi Mungu? Hujui Mwenyezi Mungu kwa kufanya nini kile chakula kakifanya hajafanya mpaka kimekuwa choo, na kile choo kimekuwa kuna mashine gani zinazofanya huko ndani mpaka choo unapata kinatoka.
Kwa lazima kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa hii neema. Sababu ukiwa unataka kwenda chooni mathalan, ikiwa unaenda chooni choo kimeshajengwa, خلاص utaegemea, utakwenda kama kilivyo. Lakini mathalan umeenda mahali hakuna choo, hakikujengwa, uko mathalan unasafiri, uko porini, unatakiwa ukiwa unajua kibla iko wapi, usielekee kibla wala usimpe mgongo kibla. Umenielewa? Ukiwa unakwenda chooni ambako hakuna choo, hakukujengwa, unatakiwa ufanye nini? Usielekee kibla wala usiipe mgongo kibla. Nenda upande ambayo tofauti na kibla. Na pia natakiwa uende, sio mashallah unakwenda chooni huko porini watu wanasimama na kuangalia wewe unaenda chooni. La, lazima ujistiri. Takiwa watu wakuone, hata kama wewe ni mwanaume, natakiwa watu wakuone. Utajistiri. Rasul alikuwa anajistiri kama vile kuna ukuta, kama kuna mti, nyuma ya mti. Unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa kujistiri, lakini sio mti ambaye watu wanakaa. Usiende ukafanya choo kwenye mti watu wanakaa. Wale watu wanafanya nini? Wanakuwa chini ya mti mathalan, wanapata kivuli au wanapumzika hapo. Wao wanakwenda wanaweka choo pale. Watu watakaa vipi? Dini yetu imetukataza kufanya hivyo. Na utatafuta mahali ambapo hapana madhuru na sio mahali kwenye kukaa watu wanakuhitaji watu kukaa. Utakwenda utajistiri, watu wasikuone, utamaliza haja yako. Alafu haitakiwi kujishika tupu yako na mkono, wala hauruhusiwi kabisa kwa sababu usishike haja, inaweza najasa kakufanya nini, kakuingia mkononi. Halafu ukienda choo hakikisha kwamba ile mikojo hairuki kakurudia. Hakikisha, maana mikojo hii ina adhabu kaburini. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema wanaadhibiwa watu kaburini kwa sababu ya mikojo. Usidhanishe ni mikojo kama maji. Sisi Waislamu mikojo kwetu najisi. Kwa hiyo ukienda chooni uko nje mathalan, hata kama yuko choo, watoto hasa watoto wa kiume waangalie wasitafute mahali pale pakavu, maana akitoa ile choo itamrukia, itamrudia. La, akimrudia anatakiwa aondoe ile najasa kwa maji, asafishe kwa maji aondoe. Kwa hiyo unatafuta mahali penye laini, mchanga hivi, hata akitoa ule mkojo haumrudii, kwa sababu asije akafanya nini, asije akaadhibiwa kwa sababu ya mkojo. Nishasema kwamba ikiwa ile mkojo ile rashashi ya mkojo imekuja kwenye mwili au kwenye nguo, anatakiwa afanye taharishe ile nguo. Na pia anatakiwa unapokwenda chooni au choo hasa, usibebe mshafu kwenda naye, au usiende ukabeba hadithi za Rasul sallallahu alaihi wasallam kuingia nazo chooni. Lakini mathalan mimi na hela, kuna hela zingine zinakaa hapa, hela za hapa Saudi Arabia iko riali mathalan imeandikwa la ilaha illa Allah. Sasa mimi nitawacha hela nje, sisi taibiwa. Kwa hiyo nafanya nini? Mathalan unayo kipochi au na wanaume sana vile sio wanaviita nini vya kiume vya wanaume au wanawake na kipochi, unakuwa unaweka ndani yake kile unakifunga vizuri ndio unaingia nacho, kwa sababu unaingia kwa dharura. Kwa dharura maana ukiacha nje zitaibiwa. Au kama una mtu unaweza kumpa akakushikia, unamwamini, utampa. Lakini ikiwa huna mtu utabidi uingie nazo kusudi zisiibiwe. Pia katika adabu ya choo, haitakiwi kuongea chooni. Ukiingia chooni hautakiwi kuongea, lakini watu wanaingia chooni wanaongea, wanaimba, wanatukana, wanafanyaje? La, makruhu yani kuingia chooni na kufanya kuongea. Tayeb, umeshaingia chooni, umemaliza haja yako, sasa unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa usafishe nafsi yako. Kwanza unasafisha na maji. Kama hakuna maji utatumia istijmar kwa mawe au mandili, tunaita mandili, makaratasi yale, ya makaratasi makavu yale. Na ikiwa atakusanya baina mandili ile huo makaratasi na maji inakuwa vizuri. Anasema kuna hii kitu cha maji, kusafisha kwa maji. Adhuni watu waliokwenda Ulaya wameona kwamba vyoo vya Ulaya havina maji. Maji yao hayako ndani ya choo kama vile nchi za Kiislamu. Maji yao yako wapi? Yako ndani ya ya maji yako nje, yani unavyoingia chooni unakuta mahali mabomba yako nje, alafu ndio unaingia chooni unakuta chooni iko unaweka makaratasi, wao watumie maji. Asema kwa wasichana au wasichana wa Malaysia, wasichana wa Malaysia wamekwenda Ulaya. Sasa walikuwa ni wanafunzi wanaosoma university. Sasa kila walikuwa wakiingia wanachukua chupa za maji kutoka manyumbani au wananunua chupa za maji, hizi maji za tunazonunua za madukani wanakunywa. Sasa wanajaza maji, wanasimama mstari, maana wanakuwa sengine mstarini, lazima usimame kusudi uingie chooni. Anasema anashika wale maji, ndio wanaingia chooni. Sasa wasichana Kikristo Kizungu anauliza, kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini mnaingia na maji? Kwa nini hamtumii makaratasi kama wengine yani? Anasema la, dini yetu inatuamrisha sisi tutumie na maji. Unajua wazungu wanapenda kupeleleza. Sasa wamepeleleza wale wasichana wamepeleleza, kutoka hapo wameingia kwenye Uislamu. Wamekuwa Waislamu. Hasa hawa wasichana wakimaliza wamepata thawabu ngapi? Wamepata thawabu kwa sababu wasichana wengine wameingia kwenye dini kwa chupa ile ya maji tu. Yaani wewe ukisafiri nje usione haya kuonyesha dini yako. Kama una wakati wa kuswali swali, kama wakati wa kutawadha tawadha. Hata yuko mwanaume anasema alipanda treni au basi, sikumbuki. Huyu mwanaume ni Muislamu. Hasa alipopanda nani kwenye kusaa kulipa hela kabla ya miaka mingapi ya zamani. Saa kulipa hela anasema akampa dereva hela. Unaona anampa dereva hela. Mimi sielewi mambo ya Ulaya, lakini sana akampa dereva hela. Afu ile dereva alipomrudishia akamrudishia zaidi. Yaani mathalan alikuwa amemrudishia shilingi 2 au shilingi 3, kampa zaidi, kampa ziada. Anasema yule Muislamu akaenda kukaa kwenye kiti chake kakana, kazitizama kaona hela zimezidi. Sasa kwa anasema katika nafsi yake, nimrudishie nisimrudishie, nimrudishie nisimrudishie. Mwisho akasema bora nimrudishie hela zake. Anasema akaenda akampa dereva kwamba wewe umenizidishia. Akasema ndio, mimi najua nimekuzidishia. Nilikuwa nakupima. Nataka kujua kweli dini yenu ni dini ya haki wala sio ya haki. Nataka kujua nyinyi Waislamu na amana au hamna amana. Hasa yule mwanaume aliingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo wewe usione haya ukisafiri kuonyesha dini yako, na hakikisha wewe wakikujua wewe ni Muislamu, fanya mambo ambayo inatakiwa Muislamu afanye kusudi upate nini? Upate thawabu. Usiharibu jina la Waislamu ukiwa huko nje. Tayeb, umenawa na maji mpaka uchafu umeondoka, utatoka. Hakuna maji utatumia makaratasi, au kitu cha mawe, utajisafisha mpaka taondoka ile uchafu, mpaka unahakikisha jiwe la mwisho limetoka halina uchafu. Natakiwa ufanye kwa witr, yani ya matatu, ya matano, ya saba, mpaka unahakikisha kwamba usafi mawe umetoka masafi. Jiwe la mwisho liwe safi, halina uchafu. Na haijuzu kutumia kujisafisha kwa mifupa. Mfano uko porini, umetafuta mawe ukupata, tafuta sio nini ukupata, utakuta mfupa utatumia. La, haitakiwi kutumia, lazima uhangaike, tafuta zaidi kitu cha kutumia, lakini usitumie mifupa wala usitumie choo cha wanyama. Sasa naweza mathalan kwenye zizi utakuta mathalan mavi ya mbuzi, ya ng'ombe, yale haitakiwi kujifutia. Binisba limefupa, hii mifupa tena chakula cha majini. Hata mwanamke mmoja anatufanyia muhadhara anasema, nyinyi kwa nini mnaogopa majini? Nyinyi mnakula nyama, wao wanakula mifupa. Waliomba kwenye Mwenyezi Mungu akawajalia wao kwamba walikuwa na njaa, Mwenyezi Mungu akawajalia wao sasa watakula mifupa. Wewe mwanadamu umekarimika, wewe uko juu, wewe unakula nyama, nyama unakula wewe, unayobakiza anakula jini. Kwa hiyo ndio maana haitakiwi, maana chakula cha ndugu zetu wako majini Waislamu, ndugu zetu kama sisi na wao sawa sawa yawm al-qiyama, wanaingia peponi tunaingia peponi, wanaingia motoni tunaingia motoni. Kwa hiyo kile chakula ni chake. Kwa hiyo usitumie kusafisha nafsi yako kwa kutumia mifupa. Tayeb. Idhan wewe Muislam hasa wewe ushakuwa ushamaliza, ushaingia chooni, ushatoka, ushasafisha nafsi yako, hakikisha kama nilivyokuambieni kwamba mikojo, hadharini mikojo sana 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 sana. Lianna adhabu za Rasul sallallahu alayhi wasallam kasema inna Yuadhabu nnas fi alqabr, wanaadhibiwa watu kwa kaburi kwa sababu ya mikojo. Nimewahadharisheni kwamba mikojo ya kutahadharisheni, wafundisheni watoto wadogo, watoto wa kike, watoto wa kiume, wahadharishe mikojo. Wakishamaliza choo wasafishe nafsi zao, na wakiwa watakwenda choo wahakikishe kwamba wanafanya mahali laini, mkojo hauwarudii kwa sababu wasinajisike. Kama mnavyojua dini yetu, dini ya adhim, dini ya usafi, dini ya tahara, dini yani hakuna kama dini yetu. Yani wewe ukiwa Muislamu lazima uhisi fahari wewe Muislamu. Alhamdulillah alladhi hadana lilislam, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katupa neema, lakini neema kubwa aliyotupa katujalia Waislamu. Alhamdulillah, hadi neema lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tayeb, Sheikh Al-Fawzan anasema kwamba watu wanadhanisha kwenda chooni ni katika udhu. Hii si ni ghala, ni kosa yani. Yani mathalan mimi nataka kutawadha, sina choo, tatawadha nitakwenda kuswali. Sio lazima niingie chooni. Naingia chooni ikiwa mimi na haja ya kuingia chooni. Yaani udhu peke yake na choo peke yake haiingiliani. Lakini ikiwa nataka kwenda choo, watu wanapenda kwenda choo kwa sababu nini? Anakuwa خلاص anakwenda chooni mathalan salati al-maghrib, anatawadha, anakuwa tayari, hata anakuja salati isha, hana haja tena kwenda chooni. Ukiwa mathalan uko safarini, ukiwa uko msikiti kama msikiti wa Maka au msikiti wa Madina mathalan, umekwenda magharibi, utatoka saa nyingine unakuwa choo kiko mbali au kuna watu wengi chooni, utachelewa. Khas unakwenda chooni, unamaliza haja yako, unatawadha, unakaa na udhu wako. Aslan kuhifadhi wudu hii kinga, aslan wudu, ukiwa na wudu ujue uko kwenye kinga. Kinga ina mashari ya majiwe, mashari ya majini, shari ya jicho, shari ya wanyama, kila shari wako kwenye udhu. Maanake ambaye anahifadhi wudu huyu mu'min. Ukimwona mtu kila saa mimi nimetowadha, unatoka na watu, sasa tunatoka na wasichana au wamama, tunakwenda mahali na adhini magharibi, ya salini, mimi sina udhu mpaka nirudi nyumbani. Kwa nini unatoka nyumbani bila udhu? Lazima kutoka nyumbani tawadha, toka wakati sala inakuadhinia popote pale unasali na udhu wako. Na kuhifadhi udhu ni katika imani. Ukiwa na udhu kila mara kila mara umetawadha, saa nalala anatawadha, saa natoka anatawadha, kila mara yuko na udhu, anakaa ala tula na udhu, huyu mtu ni mu'min. طيب, kama ni katika mambo ambayo kabla ya sala unatakiwa kufanya ni mswaki. Kama nilivyosema kwenye kisa siku na Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam daima mswaki mswaki. Hasa mswaki ni kama anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, as-siwak matharatun lilfam mardatun lirrabb. Yani ايش? Siwaki inataharisha mdomo. Mdomo unakuwa mfano una harufu saa ya kulala, au umekula chakula, kutoka hapo umekula chakula na unatakiwa usafishe ule mdomo. Saa nyingine meno yanauma, wengine wabovu wa meno. Kwa hiyo mswaki unataharisha ule mdomo. Halafu Allah anaridhika na wewe unapiga mswaki, anaridhika na wewe. Maka Allah anapenda, Allah nadhifu, anapenda utahara, anapenda nadhafa. Na akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, vitu vitano ni katika fitra hii lazima mwanadamu afanye, sio sharti Muislamu. Alistihdad, alkhitan, qada qas الشوارب, natf al-ibt, taqlim al-adhafir. Vitu ambavyo anatakiwa Muislamu ufanye, hata ghairi Muislamu anatakiwa ufanye. Alistihdad, yani ايش istihdad? Yani kutumia chuma au kutumia, ulikuwa kutumia zamani mathalan vitu vikali wao, mathalan kunyoa nywele huko chini, lazima zisizidi siku 40 wakati hujajisafisha mwili wako. Hii katika fitra, yani bila, sio sharti huwa Muislamu, lazima wewe uwe katika usafi na katika unadhafa. Na kitu kama pengine kinatakiwa ufanye Muislamu au sisi hasa Waislamu, jando. Watoto wa kiume lazima wapeleke jando, na inakuwa vizuri sana ikiwa utawapeleka jando wakati wadogo, kwa sababu hata wahisi maumivu katika ile fitra. Yani lazima mtoto wa kiume apelekwe jando bado mdogo. Asharib ili huwa ndevu za mdomoni hizi wanazihitaji Kiswahili, sio ndevu za chini ya kidevu, zilizoko juu mdomoni hizi. Hizo unatakiwa ukate, yani usiache refu mpaka unakula.
Chakula kinaingia. La, hizi natakiwa fanya nini? Hizo natakiwa unakata, unapunguza, sio unazipunguza kusudi hata unakula haingii chakula ile ndevu. Na kunyoa makwapa. Kunyoa makwapa inakuwa unaweza kwa ukatumia, kwa wanawake wanatumia sukari, wanatumia majivu wengine, inatakiwa kama vile kuvuta yani. Tofauti na huko chini. Huko chini unaweza kutumia kiwembe au kitu kasafishia, lakini makwapa unaweza kutumia kiwembe, lakini kuvuta kwa mathalan sukari wanayotengeneza na wanachanganya na ndimu, au wengine wanatumia madawa ya hospitali, madawa unanunua pharmacy unaweka, au unaweza kutumia kiwembe ukajisafisha. Hiyo yote lazima Muislam. Na kitu cha mwisho kwamba unatakiwa kufanya katika usafi, kukata kucha. Siache kucha kama jini. Hata jini naona wako pengine hawana kucha. Sisi tunasema ukiwa na refu kucha refu huko kama jini. La, haitakiwi Muislamu kuwa na kucha refu. Yani kila wiki natakiwa kucha. Rasul sallallahu alayhi wasallam anakata kila wiki. Na nisikie ndani mathalan yom al-Jumaa, watu wengi wanapenda kukata kucha siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa na kucha zinakuwa safi, haingii chakula au uchafu. Wanasema mathalan wanawake hasa wanapenda sana kufuga kucha. Afu anapaka rangi, anafanyaje? Ukimwambia kukata anasema la la la, sitaki kukata. Katika usafi na katika fitra kata ile. Hata kama utazisafisha. Sasa mimi mathalan nimezisafisha nani kucha zangu, hata kama umesafisha bado iko chini uchafu. Hata usafishe vipi uchafu ule ulioko chini hautaki. Ndio maana dini yetu kasema kateni kucha. Na anasema mtu ambaye wa kwanza ambaye amepiga mswaki alikuwa Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam wa kwanza kabisa ambaye amefanya nini? Amepiga mswaki. Kwa hiyo mswaki natakiwa. Rasul hata akasema laula ashuqu ala ummati la amartahum ala amartahum lisiwaki inda kulli sala. Yani anasema ningekuwa siwatakii mashaka Waislamu wana umma wangu, ningewaamrisha kila sala wafanye nini? Wapige mswaki. Mswaki ule wa majiti. Lakini utaona watu wengi mashallah mswaki wao na mfukoni. Fika wakati wa sala anapiga anasali. Na wakati gani anatakiwa upige mswaki? Yani lazima natakiwa upige mswaki ni huo wakati wa ukiamka kutoka usingizini. Ukiamka kutoka usingizini lazima upige mswaki. Kama unatawadha pia katika akidi afdali na kufanya nini? Kutawadha, unatakiwa upige mswaki wakati wa kutawadha. Kasema sallallahu kama nilivyokuambia, laula ashuqu ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli wudu. Hata kama umefunga pia unafanya nini? Unapiga mswaki. Sio mswaki unapiga na ile dawa ya mswaki, la, hii mswaki ya jiti. Hata kama umefunga unapiga mswaki. Na kama ni wakati gani unatakiwa upige mswaki? Unakiwa unataka kuswali. Sawa unasali faridha au unasali sunna, unatakiwa ufanye nini? Upige huu mswaki. Pia wakati gani unatakiwa upige mswaki? Ukijisikia saa nyingine mdomo wako unabadilika rangi, unabadilika harufu, unabadilika harufu, mdomo unabadilika harufu. Saa nyingine unaweza ukala vitunguu thumu au vitunguu maji, mdomo unafanya nini? Unabadilika, unakuwa na harufu ile. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Upige mswaki. Hapa nishafika mwisho wa hichi sunna ni fitra, sunna ambazo anatakiwa kila mwanadamu kuzifanya na muhimu wake na faida yake. Kama nilivyosema kwamba Islam dini ya usafi, dini ya tahara, dini ya nadhafa, dini iliyokamilika, haikuacha kitu ila dini yetu hii imetuelekeza, imetuambia tufanye hivi, tufanye hivi. Toka unazaliwa mpaka unakufa, dini ya Uislamu inakwambia fanya hivi, fanya hivi, ishi hivi, fanya vile. Tayib, hadha in asabta famin Allah wa in akhtatu minni wa min ash-shaytan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi washabihi ajmain. Inshallah tutaendelea kwenye baada yake ahkam za wudu. Right? Kana yangu inaitwa Qanat Al-Quran Nur, naomba muifuatilie. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain.